Leo tumewaleta wanafunzi wako 18 ambao walikuwa mtaani watoto wao. Baada ya kufanya ziara kama uongozi wa mtaa, tuliwabaini wengine wakiuza karanga mtaani na wengine wakiuza miogo. Kwa hiyo baada ya waandishi wa habari hawa kusambaza habari ile, kuna mdau mmoja alijitokeza anaitwa Deomeki. Yeye alisema atatoa kiasi cha fedha kwa kuwashonea uniform, masweta na madaftari kwa watoto wao. Lakini akaenda mbali zaidi, tukalipanua jambo hili, kuna wengine wakawa wameongezea, tukawa tumepata madaftari. Lengo la kukutana na wanafunzi wa darasa la kwanza, tunaamini ndio msingi mkubwa wa elimu, kwa sababu tunaona tuwaletee zawadi za madaftari ili iwe chachu ya kuwaongezea mwanga watambue elimu. Na mimi kama kiongozi wa mtaa wa Sabasaba ambao tunahudumia hizi shule tatu, hatutakubali mzazi yoyote yule akae na mtoto ambaye ana umri wa kwenda shule. Ndio maana tumeamua kutafuta wadau waweze kuwasaidia watoto watoke mitaani waje shuleni, ili muendeshe ndege, muwe kama Dr. Samia, muwe kama Waziri Mkuu Majaliwa, ni lazima msome, sawa? Ili muwe wabunge lazima msome, ili muwe madaktari au walimu wanaowafundisha. Sasa leo tumewaletea madaftari, kila mtoto hapa atapata daftari mbili mbili na penseli. Pigeni makofi. Mkienda nyumbani muwasalimie wazazi, sawa? Umwambie mwenyekiti amesema nikikaa nyumbani atakukamata we mzazi, sawa? Serikali haitavumilia mzazi ambaye anayekaa na mtoto nyumbani.
Naitwa Winifrida Hubert Mahenye, ni mtendaji wa mtaa wa Nyangai, kata ya Sabasaba. Leo tuko shule ya Sabasaba tukiwa pamoja na mwenyekiti ambaye amejitahidi kuona changamoto kubwa ya watoto ambao wameshindwa kwenda shule kwa changamoto ya madaftari pamoja na uniform. Kila mwanafunzi au kila mtoto anaye haki ya msingi kabisa ya kuweza kusoma au kupata elimu. Tumeambatana na viongozi wengine wa serikali, tuko nao pamoja mahali hapa. Niwahamasishe tu, japokuwa ni wadogo sana, ila niwasisitize kusoma kwa bidii, kwa kuwa taifa la kesho linawategemea wao. Na wazazi wanaoniangalia wajikite zaidi katika malezi, kwa kuwa wakiwekeza zaidi katika malezi ya watoto hawa, basi tutakuwa tumeungana mkono katika kuhakikisha wanapata haki yao ya msingi, lakini zaidi kutengeneza viongozi katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa Eva Samuel, ni kaimu mtendaji wa kata ya Sabasaba iliyopo ndani ya kata ya Sabasaba, halmashauri ya mji wa Tarime. Kwa leo tumefika hapa shule ya msingi Sabasaba pamoja na Azimio Mapinduzi na shule yetu ya Sabasaba. Tumekuja kwa lengo madhubuti kabisa kama ambavyo amekwisha lifanya mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mtaa wa Sabasaba. Tumekuja kuhakikisha tunawakabidhi watoto wetu ambao ni wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la nne ambao wanatoka katika mazingira magumu katika mtaa wetu wa Sabasaba. Kama mnavyowaona hapa mbele tayari wamekwisha vaa uniform zao nzuri, ikiwa ni kuanzia viatu, sweta, shati, suruali pamoja na sketi. Wamependeza kwa juhudi za mheshimiwa mwenyekiti kutokana na wadau wetu wa maendeleo wa mtaa wa Sabasaba na kata ya Sabasaba kwa ujumla. Kwa hiyo nipende kuwakabidhi wanafunzi hawa leo tarehe 30 mwezi wa kwanza 2025 kwa walimu ili waweze kuwa nao vizuri katika swala zima la elimu wanaoipata hapa shuleni. Lakini wito wangu kwa wazazi leo, msije mkawachia walimu jukumu la kuwafundisha. Wanapokuwa wanarudi na nyumbani, muhakikishe mnakagua madaftari yao kuona nini walimu wamefanya juu katika wanafunzi wetu.
Kwa majina naitwa Abdalla Said Mbwana, mwalimu mkuu shule ya msingi Sabasaba. Shule hii inapatikana katika kata ya Sabasaba, mtaa wa Sabasaba. Kwanza ni shukuru sana mwenyekiti kwa juhudi zako kutambua watoto ambao wako nyumbani na wanahitaji wa kuja shuleni. Hilo ni kupongezi. Uendelee kuwa na moyo huo, kuwajali watoto wa Kitanzania ili wapate elimu.
Naitwa Mwalimu Samuel K. Charles, ni mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Sabasaba. Napenda kuwapongeza kwa juhudi hizi mnazozifanya, nikimpongeza kwanza mwenyekiti wa mtaa wetu kwa hiki ulichokifanya. Pongezi nyingi zikufikie kwa maana umetambua uhitaji wa wanafunzi walioko mtaani ambao wanahitaji na wana umri wa kuja shule lakini hawajafikishwa kwa sababu ya mahitaji mbalimbali, pengine ni upungufu, mzazi kukosa kiasi kwa ajili ya kumleta shule, lakini wewe umeliona hilo na ukawatambua huko na umeamua kuwaleta.
Pongezi kwako, lakini pia tuwapongeze wenzetu pia ulioshirikiana nao katika kufanya hili, kwa maana watoto wote wa Kitanzania wana haki ya kupata elimu.
Napenda kushukuru uongozi kwa ujumla wa mtaa wa Sabasaba, hususan nikimshukuru mwenyekiti anayesimamia mtaa wa Sabasaba kwa jitihada zake nzuri katika kuboresha elimu ndani ya kata ya Sabasaba. Kwa kweli, kwa jambo alilolifanya ni jambo ambalo linatia chachu katika maendeleo ya shule na katika swala zima la utoaji wa elimu katika shule yetu ya msingi Azimio. Kwa jambo alilolifanya la kuweza kuleta msaada wa madaftari kwa wanafunzi wa darasa la kwanza ambao wote waliokuwepo shuleni wameweza kupata madaftari hayo, na kwa ujumla kwetu sisi tunampongeza sana. Anayafanya haya kwa sababu yeye amechukua dhamana ya kuweza kuutumikia umma hasa katika mtaa wa Sabasaba. Lakini pia tunapongeza aidha wadau mbalimbali wanaoshiriki katika kuweza kuboresha jitihada nzima ya utoaji wa elimu kwenye kata yetu ya Sabasaba na katika shule ya msingi Azimio. Kwa niaba ya shule ya msingi Azimio tunamwombea mwenyekiti wetu wa mtaa wa Sabasaba aendelee na moyo huu wa kuboresha elimu na vile vile katika kuisaidia jamii.